Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya neno la Mungu leo Jumapili tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu inayotoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 13 aya 31 hadi ya 33, 34 hadi ya 35. Yuda alikwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani yake nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, katika tafakari ya leo tunaongozwa na dhamira kuu. Upendo ni suluhisho dhidi ya udhaifu wetu wa kiroho. Upendo ni karama kupita karama zote. Sifa inayofuata juu ya upendo ina mawazo makuu matatu: ubora wake, utajiri wake na umilele wake. Pia ziko namna mbili za mapendo: mapendo ya kujitafuta binafsi na mapendo mengine kumtakia mema mtu mwingine, yaani kumpenda jirani. Na jirani ni mtu yoyote muhitaji. Ndiyo maana Mtume Yohane anasema, sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu ili tuwe na uzima wa milele. Imetupasa na sisi kuutoa huo uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu wakaje ndani yake huyo? Kumbe basi tunajua ya kuwa sisi tunapaswa kuiga kupenda kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwani yeye ni upendo wenyewe. Alituona sisi tu wahitaji, akamtuma mwanaye mpenzi, na kwa mapenzi yake kwa Baba na kwetu alitukomboa katika utumwa wa dhambi kwa kifo chake cha msalabani. Naye akafufuka akakwezwa na Mungu Baba katika ufalme wa mbinguni na duniani. Kumbe upendo wa Mungu ni huruma tupu, na huu ni upendo, ni ubora wa upendo. Na katika upendo Mungu ni mwaminifu bila mwisho. Yesu anawapenda watu wake upeo, na upendo wake ni bure kabisa, wala hakudai stahili lolote, na hapo ubora wa upendo huonekana. Mtu akimpenda jirani yake hata adui yake ni alama wazi kwamba yeye ana mapendo ya Mungu ndani yake. Ni yale mapendo ambayo Yesu alitualika tuyatende ili tuwe wafuasi wake. Yesu alitoa amri hii ya mapendo kama amri mpya katika Agano Jipya. Amri hii ilikwisha amriwa na Mungu katika Torati. Yesu ameikamilisha kwa mapendo yake mpaka kufa msalabani, na ameleta nguvu ili tuweze kupenda sawasawa. Utajiri wa upendo huonekana kwetu pale tupendapo bure na bila kuweka masharti. Labda muhitaji huyu ni mdogo wangu au mama yangu au baba yangu au rafiki yangu. Tukipenda bila masharti, hakika tutavuna utajiri wa upendo ambao ni suluhisho dhidi ya udhaifu wetu wa kiroho. Amani, matumaini, furaha na uhakika wa uzima wa milele na ufuasi mwema wa Kristo Yesu. Umilele wa upendo huonekana katika mafundisho ya wazazi wetu na ya viongozi wetu wa kanisa. Nao hufundisha kuwa tukimpenda Kristo Yesu tuna uzima wa milele.
Tupo katika mwanga, hatupo gizani, na tuendako twakujua ni kwa Baba wa mbinguni. Twaweza kuufikia huo umilele wa upendo kwa kuwabariki wanaotuudhi, kufurahi pamoja na wote, kuguswa na shida za watu wengine. Tupatane sisi kwa sisi katika uaminifu, tusinuie makuu, tushughulikie katika wajibu wetu kiupendo, tusilipize kisasi na tusishindwe na ubaya. Daima tunuie wema na kujitoa sadaka. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Samson Mlelwa wa Jimbo Katoliki la Mbinga, mwaka wa kwanza, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.